Alikiba anavaa vizuri. Tunataka wanamuziki wanaovaa vizuri. Tunataka wasanii wanaovaa vizuri. Kuwa msanii, kuwa maarufu sio kuvaa nguo za ajabu, sio kuimba nyimbo za matusi. Sasa haya mambo tukiwa serious right from the beginning, watu watajua Tanzania sasa iko safi.
Nimuongezee mchangiaji kwamba kwa kweli kuna umuhimu sana wa kuangalia maadili yetu. Leo kuna vijana wanasuka kama wanawake. Kwa nini isichukuliwe hatua ya kuwanyoa nywele tunapokutana nao barabarani?
Naipokea hiyo taarifa. Na ndio maana nimempongeza mwanamuziki mmoja. Wewe hujamwona yule mwanamuziki ametoboa masikio na vavaa hereni? Alikiba anaishi katika maadili. Lakini wengine unavaa suruali unaimba muziki, umeishusha chini ili chupi linaonekana. Nani anataka kuona? Nani anataka kuona chupi yako? Kwani nani asiyevaa? Kwa hiyo tuangalie hivyo vitu jamani, hebu tusimame kwenye maadili. Tuwe kama Wakorea jamani, tusimame kwenye maadili. Wanapaka, yani ni vitu vya ajabu.
Wengi watafunja redio zao, wengine watafunja television. They will not believe. They will not believe.
Yes, bwana, kuna hili swala moja hapa ambalo nataka tuweze kulizungumzia kwa sababu watu wengi wanasema kwamba msanii Diamond Platnumz yuko kwenye bifu zito sana na msanii Alikiba, legend huyu wa mziki. Na pia wengine wanasema kwamba msanii Diamond Platnumz pia ana bifu sana na chawa huyu Mwijaku ambaye anapenda kumzungumzia msanii Diamond Platnumz, anamzungumzia vibaya kila mara. Lakini Diamond Platnumz mwenyewe anaweza kueleza na anaweza kufunguka kuhusiana na mambo haya. Anasema kwamba Mwijaku ni mshikaji wake. Mwijaku ni mshikaji wake na mara nyingi amekuwa akimpatia madili. Mtazamaji, Mwijaku anaongea sana lakini kutokezea kazi huwa anafanya. Tunaona mpaka aliweza kuwa ambassador wa Wasafi Bet, wakaenda naye mpaka Dubai kuangalia mpira. Kwa hiyo Mwijaku, mtazamaji, mumwangalie vizuri. Usiamini kile kitu ambacho unakiona mtandaoni. Wengine bwana wanafanya vile ili kutafuta riski. Mpaka watu wake wa karibu msanii Diamond Platnumz wakamuuliza, Mwijaku amekuwa akikushambulia mara kwa mara, anakushambulia mara kwa mara, lakini wewe bado unampatia kazi. Lakini msanii Diamond Platnumz anajibu na kusema kwamba Mwijaku yule, hiyo ni brand yake tu, kunishambulia mimi ndio inamfanya aweze kuwa maarufu. Kwa hiyo mimi sina shida naye, na nikisema niweze kuchukia nitachukia kila mtu, sababu watu wengi wananisema mimi vibaya. Mara wanasema oh, nilienda kwa P Diddy, wengine wanasema oh, mimi ni Freemason, wengine wanasema oh, sijui natoa makafara. Yani kila mtu ananisema mimi vibaya, mara oh, nanyanyasa wasanii. Kwa hiyo msanii Diamond Platnumz anasema kwamba akianza kuchukia basi ataweza kuchukia kila mtu. Lakini kuhusiana na swala la Mwijaku, Mwijaku ni mshikaji wake tu, huwa wanaongea na michongo ikitokea basi anaweza kumpatia. Kuhusiana na swala la Alikiba, Alikiba anasema kwamba Diamond Platnumz hana shida na Alikiba. Mara nyingi anampenda sana Alikiba na Alikiba pia ni legend. Yani Alikiba alianza mziki kitambo sana, kabla hata Diamond Platnumz hajaanza mziki. Sababu kwa sasa hivi ukiwalinganisha kimiaka, Alikiba ni kama kwenye mziki ana miaka 21. Nakumbuka mwaka jana ndio alikuwa anatimiza miaka 20 kwenye game, lakini sasa hivi ana miaka 21 kwenye game ya mziki na bado hajapotea. Unajua mtazamaji, kukaa kwenye soko la mziki miaka 20 na bado hujapotea, basi inakuwa umejaribu sana. Wengi wanaenda miaka 5, 6, mtu huyo ashapotea, lakini Alikiba bado yupo. Diamond Platnumz naye anajaribu, kwa sababu kwa sasa nadhani anatimiza miaka 15 kwenye soko la mziki wa Bongo Flavour. Kwa hiyo Diamond Platnumz anasema anamheshimu Alikiba kama kaka yake mkubwa na pia kama kaka yake mkubwa kwenye mziki, kwenye swala la mziki huu wa Bongo Flavour, kwa sababu aliweza kumkuta. Na pia Diamond anaendelea kwa kusema kwamba alipokuwa shule bado alikuwa anasikiza nyimbo za Alikiba, kwa hiyo anamkubali Alikiba Na ni mshikaji wake tu, ni vile tu Alikiba mwenyewe sijui ana shida gani, sababu Diamond Platnumz amewahi kumwambia mara nyingi, njoo tufanye kazi, njoo tufanye collabo, lakini Alikiba anazidi kukataa. Lakini maybe ni kauli zake Diamond Platnumz, sababu kuna siku Diamond Platnumz alikuwa show Kigoma kule, akasema kwamba hakuna kenge yoyote anayemweza kimziki. Naye juzi juzi msanii Alikiba akiwa kwenye show pia ameweza kuongea kijembe chake pale na kusema kwamba watatoa nyimbo nyingine nyingine na nyingine na nyingine, lakini yeye atatoa moja tu kufunika nyimbo zao zote. Bwana azidi kuwa nami, mshikaji wako wa Umbea Media TV, anazidi kukuletea burudani hapa, au zidi kujionea. Sasa hivi ningependa uweze kunidondoshea comment yako hapo chini kwenye comment section, uweze kunieleza unahisi nani ndo ana tatizo na mwenzake hapa. Ni Alikiba ndo hataki kushirikiana na Diamond, ama ni Diamond ndo hataki kushirikiana na Alikiba, ama ni nani ana mind mwenzake kweli kweli? Ni msanii Diamond Platnumz aka Simba la Masimba Dangote, ama ni msanii Alikiba aka King Kiba, mzee wa yo ye baba.
We plan to leave here Tuesday.
To say hello to your Ghanaian guys.
We plan to leave here Tuesday.